Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Lengo letu ni kuzuia uhalifu wa waasi DRC kabla haujafanyika, wasema walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Kenya walioko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Na tangu tukuja hapa, hiyo ndio imekuwa tukifanya sana. Tunashirikiana na wananchi, wanatupea habari kwamba wale wahalifu ambao tunaita NDF wamepanga kuja kuvamia kijiji mahali fulani. Sisi tunatoa askari wa KNQRF, tukipewa kazi na brigade yetu, tunaenda pale tunazuia wale wahalifu kutekeleza mauaji.
Na leo katika mashinani tunamulika polisi wa Tanzania na ulinzi wa amani, tukimleta kwako kamishna wa utawala na rasilimali watu katika jeshi la polisi la Tanzania ambaye aliwahi kuhudumu kwenye ujumbe wa Umoja wa Mataifa huko Abyei. Karibu. Leo ni Jumanne ya tarehe 30 mwezi Mei mwaka 2023, siku ya pili ya wiki ya kimataifa ya mshikamano na watu wa maeneo ambayo bado yanatawaliwa. Kama ilivyo ada kwa kila Jumanne ni mada kwa kina. Leo tunaelekea DRC kuangazia shughuli za kikosi cha pili cha walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Kenya cha kuchukua hatua za haraka KEN QRF2. Lakini kwanza ni wasaa wa Arnold Kayanda.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP leo Jumanne limeeleza kuwa kwa mara ya kwanza tangu mapigano ya zuke nchini Sudani tarehe 15 Aprili, wahudumu wa kibinadamu sasa wameweza kufikisha msaada wa chakula kwa familia zilizokata tamaa zilizokwama katika kitovu cha mzozo huo Khartoum. Mkurugenzi wa WFP nchini Sudan Ed Rowe akizungumza kutoka Port Sudan kwa njia ya video amewaeleza waandishi wa habari kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa mjini Geneva, Uswisi kwamba katika mafanikio makubwa, ugawaji wa kwanza wa msaada wa chakula kwa Khartoum umeanza Jumamosi tarehe 27 ya mwezi huu wa Mei, ambapo wameweza kutoa msaada wa chakula kwa Wasudani 15,000 katika maeneo yaliyo chini ya vikosi vya wanajeshi wa Sudan SAF na kwa mahasimu wao RSF katika maeneo ya Omdurman ambao ni sehemu ya eneo la mji mkuu Khartoum.
Our first distribution of food assistance to Khartoum started on Saturday, the 27th of May, where we were able to provide food assistance to 15,000 Sudanese in the Sudan Armed Forces and the Rapid Support Forces controlled areas in Omdurman, which is part of the Khartoum metropolitan area.
Tukisalia na taarifa kuhusu hali ya Sudan, hii leo pia msemaji wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF James Elder amewaambia waandishi wa habari mjini Geneva kwamba watoto wengi zaidi nchini Sudan wanahitaji usaidizi wa kuokoa maisha kuliko hapo awali, huku watoto milioni 13.6 wakihitaji msaada wa haraka.
Of conflict, chaos, neglect, more children today in Sudan require life-saving support than ever before. So we now have a staggering, a sobering 13.6 million children in Sudan who urgently require assistance, more than the entire population of Sweden, of Portugal, of Rwanda.
Na akifanya kulinganisha idadi hiyo akasema kwamba hii ni zaidi ya idadi ya watu wote wa Sweden, Ureno au Rwanda. Na kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi akihitimisha ziara ya siku tatu nchini Misri ametoa wito wa dharura wa msaada kwa watu wanaokimbia Sudan na akazisihi nchi zinazowapokea wakimbizi wa Sudani kuendelea kuacha mipaka yao wazi kwa ajili ya wale wanaotoroka vita. Zaidi ya watu 170,000 wameingia Misri tangu mzozo huo wa Sudani uanze tarehe 15 Aprili, wengi kupitia Qustul, kivuko cha mpaka ambacho Grandi alitembelea karibu na mwisho wa safari yake. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Arnold Kayanda kwa kutuletea habari kwa ufupi, na hapo baadaye ni mashinani na tutamsikia Susan Kaganda, kamishna wa utawala na rasilimali watu katika jeshi la polisi la Tanzania, akizungumzia mikakati ya jeshi la polisi la Tanzania kushiriki katika shughuli za ulinzi wa amani duniani. Salia papo hapo tafadhali.
UN, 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 umoja, amani, utu, usawa kwa ustawi wa sayari. UN.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele. Ikiwa jana tu ulimwengu umeadhimisha siku ya kimataifa ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa, ambapo pia imetimiza miaka 75 ya ulinzi wa amani ya Umoja wa Mataifa duniani kote. Leo tunaelekea nchini DRC kuangazia kikosi cha pili cha walinda amani kutoka Kenya kuchukua hatua za haraka, kinaitwa KEN QRF2, kinachohudumu mjini Beni, jimboni Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, chini ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa ulinzi wa amani nchini humo MONUSCO. Ninampisha mwandaaji wa mada hii, mwandishi wetu wa DRC George Musubao.
Kwa miaka takribani 20, walinda amani wa Umoja wa Mataifa wamefanya kazi chini ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC MONUSCO ili kuokoa na kubadilisha maisha katika hali tete ya kisiasa na kiusalama humo. Nikiwa mjini Beni, mashariki mwa nchi ya DRC, nimezungumza na Luteni Kanali David Munoru ambaye ni kamanda wa kikosi KNQRF2 kutoka Kenya ili kutaka kujua mchango ya kikosi chake katika kusongesha amani nchini DRC. Anasema.
Kwanza kabisa ningetaka kusema kwamba kile kikosi tuko nacho hapa ambacho ni cha KNQRF2 ni kikosi kilicho na askari wako na ujuzi na mafundisho ya juu sana. Hawa askari walichaguliwa moja kwa moja kutoka kikosi cha Special Forces za Kenya. Kwa hivyo wako na mafundisho ya kufanya kazi katika eneo kama hili la Eastern DRC. Kwa hivyo wanafanya operesheni, wanafanya miradi ingine tofauti tofauti ambayo yote inachangia amani katika hili eneo. Sisi kama KNQRF, kuna jambo moja ningetaka kuangazia kwamba kwa wakati mwingi unakuta tunaenda pale alafu tunakuta mauaji yamefanyika na wale wahalifu. Sisi kama QRF2 yetu ni kwenda pale kabla mahalifu hajafanyika, kabla mauaji hajafanyika. Tunaenda pale, tunakaa pale usiku yote, tunazuia, tunaokoa maisha ya wale wananchi, wakaazi wa hapa. Hiyo sana ndio tumepea kipaumbele, ndio tuweze kuokoa maisha ya wananchi. Na tangu tukuja hapa, hiyo ndio imekuwa tukifanya sana. Tunashirikiana na wananchi, wanatupea habari kwamba wale wahalifu ambao tunaita ADF wamepanga kuja kuvamia kijiji mahali fulani. Sisi tunatoa askari wa KNQRF, tukipewa kazi na brigade yetu, tunaenda pale, tunazuia wale wahalifu kutekeleza mauaji.
Akizungumzia pia miradi ya maendeleo wanaofanya walinda amani kutoka Kenya ili kusaidia wananchi wa DRC.
Hapa katika ile eneo sana sana kazi yetu ni operesheni ya kuleta amani ambayo tunafanya na ushirikiano na jeshi la FARDC na pia tunashirikiana na polisi wa hapa. Lakini kuna miradi ingine pia kando kando ambayo tunafanya ambayo inasaidia kuinua maisha ya wananchi, ambayo ni kama kufungua barabara, kutengeneza barabara mahali iko na shinda, kujenga zile tunaita bridges. Pia tunafanya kitu inaitwa medical camps ambayo tunaenda tunaweza kutibu raia pale kulingana na uwezo ile tuko nayo.
Je, Luteni Kanali David Munoru, una wito gani kwa walinda amani wengine nchini humu DRC na pia kwa wakazi?
Walinda amani, ningetaka kuwaomba kwamba tuendelee kuweka bidii zaidi kuzuia, sio kuenda wakati mauaji yamefanyika. Hapana, tuweke bidii, tuzuie mauaji pale, tufanye operesheni ambayo imeongozwa na intelligence, ambayo ni intelligence led, ambaye tunaenda mahali tumesikia kwamba wale ADF karibu wanafika, sisi tunazuia wale. Na pia kwa wale raia wako hapa, kama vile tulikuwa na mkutano tarehe 2 ya mwezi huu, wakati tulisema kwamba tuliwafundisha kwamba tuweze kuleta habari kwa walinda amani, waendelee kutupatia hiyo habari ili tuweze kuzuia mauaji badala ya kwenda wakati mauaji yametimizwa na maadui.
Kwa upande wake, Sajenti Magdalene Uhuru anatoa ujumbe wake kwa walinda amani wenzake na pia raia akisema.
Ujumbe wangu mkuu kwa siku ya walinda amani, ningehimiza contingents wenzetu tuendelee kushirikiana pamoja kwa kudumisha amani huku Kongo. Kama wakazi wa Eringeti tumejumuika nao pamoja kwa kudumisha amani kwa hiyo area Eringeti, na matokeo yamekuwa mazuri so far. Imekuwa Eringeti, tumetembea sides za Ndalia, Katambei na Maimoya ya na Naweza sema wametusaidia sana sana na wamekuwa very cooperative na sisi.
Kutoka mji wa Beni jimboni Kivu Kaskazini nchini DRC, mimi ni George Musubao, UN News.
Shukran sana George Musubao na kila laheri KNQRF2 katika mkakati wenu wa kuhakikisha mnaokoa maisha kabla ya madhila. Na sasa ni mashinani. Nampisha Kamishna Susan Kaganda ambaye anahusika na utawala na rasilimali watu katika Jeshi la Polisi Tanzania, akizungumzia mikakati ya Jeshi la Polisi la Tanzania kushiriki katika shughuli za ulinzi wa amani duniani. Kamishna Kaganda aliwahi kuwa mkuu wa operesheni kwenye ujumbe wa Umoja wa Mataifa kwenye eneo la Abyei lililopo katikati ya Sudani na Sudan Kusini.
Nitasema kwa upande wa jeshi la polisi, mkakati wetu ni kuhakikisha tunaongeza idadi ya washiriki wa ulinzi wa amani, sio tu wanawake, walinzi wa amani wa aina yote, lakini pia kupeleka kikosi. Bado tunayo hiyo haja na tunaamini tutapeleka kikosi, sio tu kimataifa kwa maana ya hizi mission za Umoja wa Mataifa, lakini pia kwenye kanda kwa maana ya regions. Tunataka na tuna hamu sana ya kuona kwamba Tanzania jeshi la polisi linapeleka kikosi. Ukipeleka kikosi unawaongezea askari wako kwa wingi uwigo wa uelewa wa kupambana na matukio ya uhalifu, lakini pia ulinzi wa amani. Kwa hiyo sisi tunataka tuwe na askari ambao wamepata uelewa, wamepata exposure, lakini wana utayari wa ulinzi wa amani. Wawepo, hatusemi hakuna amani, lakini wawepo kusudi tunapotakiwa kuchangia mahali tuna uwezo huo.
Shukran sana Susan Kaganda, kamishna kutoka nchini Tanzania, kwa maelezo hayo. Nami kufikia hapa sina la ziada, lakini ninakualika tukutane tena Alhamisi kwa ajili ya mada nyingine kwa kina. Kwa sasa waweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube Habari za UN, na uko Twitter tembelea @habarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Lea Mushi na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.